Patanisho jingine ambayo ningependa tushughulikie, huyu anasema jambo patanisho. Mimi ni Titus kutoka Kakamega, naomba mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Diana. Tumekuwa kwa ndoa for one year na tuko na mtoto mmoja kijana. Tulikosana huu mwezi tarehe 3, kwa hivi sasa nasikia bado ako kwao huko maeneo ya Kakamega. Tafadhali nisaidie. Okay, wacha tusaidie Titus kwa sababu Baba Shiro, Mama Shiro inakaa amezima simu eh. Oh, lakini naomba kwamba huenda labda ni network issue. Lakini wacha nipigie huyu yeye tunaweza mshughulikia kesi yake labda baadaye ama labda kesho hivi. Kwa hivyo naomba huyu ndugu bwana Titus.
Please enter your complete PIN number.
Haya, wacha tumtafute Titus kwa sababu Mama Shiro naye tumemkosa, lakini nafahamisha huenda kawa ni shida ya network.
Halo Mr. Gidi.
Hey, Titus, habari gani?
Mzuri labda yako.
Niko salama sana. Naona wewe simu yako iko clear.
Iko sawa kabisa.
Hebu niambie sasa, mke alienda lini?
Ilikuwa tarehe 3 hii mwezi.
Tarehe 3.
Yeah.
Na nini ilikuwa imetokea?
Gidi, kusema ukweli nilienda nikakunywa pombe alafu nikakuja nikamchokora chokora. Sasa hapo ndio akaamuka asubuhi na akaenda.
Kumchokora na maanisha nini?
Yaani nilimtusitusi kidogo.
Mulikorofishana ukamtusi.
Yeah.
Sasa kwa nini ulikuwa unamtusi?
Kiti ni hali ya pombe, hali ya pombe sijui.
Hali ya pombe.
Yes.
Ukikunywa pombe unatusi watu.
Sio hivyo. Sio hivyo ati ukikunywa pombe unatusi mtu, lakini sasa ni hali tu, yaani ukiingia kwa nyumba saa zingine huwa muongei na yeye. Sasa ukimuuliza anasema hiyo pombe yako ndio utawacha. Na nime regret Gidi.
Umeregret.
Yeah.
Na sasa umeacha pombe.
Gidi sasa siwezi sema nimeacha, lakini tangu hiyo siku bado sijakunywa mpaka saa hii.
Kutoka mke wako aende hujakunywa tena.
Sijawahi kunywa sababu niko peke yangu. Sasa nikienda kukunywa kupika tena inakuwa ngumu, nalala njaa.
Si basi inaonekana basi mke wako anafaa kuenda ndio wachani na pombe.
Kiti nimeregret like, by the way.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Ni mwaka mmoja.
1 year.
Yes.
Kwa hivyo mke wako alipotoka alisema yeye amekasirishwa na matusi yako na pombe yako, ama alisema namna gani?
Alisema nikiacha pombe tutakaa vizuri. Yes, na kaendanga hivyo.
Kwa hivyo unataka kuniambia kuanzia tarehe 3 hadi leo, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 9. Kwa hivyo ni siku 5 tu hujakunywa.
Hiyo ni bado sijakunywa.
Siku 5 peke yake. Na kama mke wako ameenda kwa sababu ya pombe yako na angependa ubadilike, ni hakikisho gani unampatia kwamba utabadilika? Kwa sababu siku 5 tu huwezi niambia kwamba tayari umeacha pombe.
Sijasema nimeacha. Nimesema tu tangu aende mpaka saa hii sijawahi kunywa pombe. Lakini sijasema nimeacha.
Au unaendelea kunywa?
Sasa tutaongea tu pole pole. Unajua pombe huwezi kuenda tu hivi alafu unaacha.
Utaiacha polepole.
Unaacha pole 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 pole.
Okay, na tangu aende umejaribu kumfuatilia ama kumpigia simu?
Hata juzi nilimpigia akaniambia ukiacha pombe nitarudi. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka yani mnisaidie kama wanachama, na anapenda kusikia Radio Jambo sana.
Lakini sasa basi ungengoja mpaka uache pombe ndio mtafute.
Gidi nisaidie tu niongee na yeye kupitia Radio Jambo.
Unafikiri kupitia Radio Jambo litakusaidia? Anyway, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Okay, mwenyewe ana simu lakini ni namba ya Rafiki yake wanaishi na yeye kwa hapo kwa hiyo landi.
Nimeona umenipatia namba hapa. Kwa hivyo rafiki yake anaitwa nani?
Rafiki yake hiyo jina sijui.
Okay. Haya, shikilia hapo tumtafute.
Haya.
Haya, usikate simu tafadhali, eh? Usikate simu. Tunaendelea na patanisho. Tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anasema pombe ndilimfukuzia bibi. Yaani alikuja akiwa amelewa akachokora chokora mke pale, wakatusiana, mke akaenda. Sasa nalaumu pombe. Pombe yenyewe anasema hajaacha bado kwa sababu ni siku tano tu tangu siku tisa, ni siku tano, siku tano tangu mke wake aende pale. Kwa hivyo angependa tumsaidie mke arudi nyumbani, na anasema atajirekebisha. Okay. Kabla hapo tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mrembo
Please enter your complete PIN number.
mke wa bwana Titus ambaye alitoroka baada ya matusi pale nyumbani. Ili tusikie anasemaje na tuone kama watapatana. Na ameniambia ana simu, ako na rafiki yake. Hivyo amenipatia namba ya rafiki yake. Halo, naongea na nani? Halo?
Eh?
Natafuta Diana.
Diana ndio mgani?
Diana Sihulu.
Oh.
Yuko hapo karibu?
Haiko hapo karibu.
Ako wapi? Halo?
Haiko hapo karibu.
Sasa mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa akituambia alikuwa amekosana na Diana na angependa kumwomba msamaha.
Eh. Ako mbali na mimi, simu si yake.
Oh, ako mbali. Wewe uko wapi na yeye ako wapi?
Mimi niko Sparua.
Na yeye?
Yeye ako nyumbani.
Oh, umemwacha nyumbani eh?
Eh.
Okay. Haya, ni huyu bwana Titus.
Yes, Gidi.
Huyu ndio rafiki ya mke wako eh?
Eh, ni yeye.
Anasema mke wako yuko nyumbani na yeye ako maeneo mengine.
Oh. Hey.
Ungependa kumpatia ujumbe gani apelekee mke wako?
Mimi ningependa kumwambia semeji.
Eh.
Ambia Sihulu mimi sina ubaya na yeye.
Mm.
Nimekaa nime regret, nimemkosea. Sasa anielewe tu akuje tuishi tu, arudi tu tuishi pamoja.
Sawa, nitamfikishia.
Okay, sawa.
Mm.
Okay. Na wacha nikuulize mwanadada.
Eh.
By the way, unaitwa nani? Jina lako tu la kwanza tu.
Naitwa Ann.
Ann.
Eh.
Ann, nani? Diana anasemaje kuhusu hii mambo ya kukosana na huyu ndugu? Kwa sababu yeye anatuambia ni mambo ya pombe. Amekueleza nini ilifanya akatoka kwa ndoa yake?
Mi hakunielezako.
Alikuja tu mnaishi tu.
Ni beshte tu yangu.
Oh, ni bishi yako, kwa hivyo mambo yake mengi haujui.
Eh.
Kwa sababu huyu jamaa anasema sijui walikorofishana baada ya yeye kulewa.
Eh, alafu akakuja, nilisikia tu alipanga vitu akarudi.
Akakuja.
Eh.
Kwa hivyo hata hauwezi kutoa ushauri kwa sababu hujui chochote ambacho kilitokea.
Mi sijui kwa sababu tulisikia tu amebaki vitu ziko kwa ndugu yake. Mm.
Hata hukumuuliza kwani umetoka kwa bwanako. Amuongeangi story kama hizo?
Sasa mimi sijaijua alikosania kwa sababu wana sana wapiga na mpiga hii simu akiongea, sasa sijaijua amekosania nini.
Okay. Haya, kwa hivyo utaweza kupasha ujumbe wa huyu ndugu kwake.
Sawa.
Okay, na nashukuru sana Ann kwa kuongea na Radio Jambo eh.
Aya.
Okay, haya, Bwana Titus.
Yes, Gidi.
Kesi yako sasa imegonga mwamba, tujapata mke wako.
Okay, ni sawa, ni sawa tu.
Sasa hii mambo ya pombe utafanyaje sasa? Kwa sababu hii pombe ndio inakupeleka kwa hayo mambo.
Gidi, nitaacha.
Utaacha?
Hiyo ninahakikisha nitaacha.
Uko na uhakika kama hiyo unasema tu?
Niko na hakika Gidi, hii siku 5 tu peke yake hii. Nimeona moto.
Hey, umeona moto.
Mimi nilisikia tu jana akimwambia sasa umeona makosa yangu. Mimi sina, akimwambia yeye ananga makosa, hata namchapa chapanga, akimwambia msamaha, namuomba msamaha mara tena namtandika. Mimi nilisikia yako tu akiambia na jana hivi.
Oh, kwa hivyo huyu ndugu pia anachapa nani? Diana.
Nilisikia tu jana kwa simu, yani wakiongea hivi ati umeona mimi sinanga makosa. Sasa umeona sina makosa. Kila saa nikikwambia unanichapa, unaniomba msamaha. Sasa hivi umeona?
Okay, we bwana Titus.
Yes.
Una kesi nyingine hapa. Kumbe umekuwa ukichapa mke wako pia.
Ni siku moja tu Gidi, nilimchapa tu siku moja.
Hiyo mambo ya kuchapa wanawake tulikataa. We itabidi uende ukajirekebishe kwanza. Hata sidhani kama ni vizuri kukupatanisha na mke wako sahi mpaka ujirekebishe.
Okay, sawa sawa Gidi, nimesikia.
Enda ukae chini ujifikirie, ujirekebishe, ndio urudi utafute mke wako, sawa?
Okay, sawa sawa Gidi.
Haya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Na Anna, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Naam.
Na naomba uongee na huyo rafiki yako umuone kama ataweza kukubali.
Sawa.
Ikiwa nahisi kwamba huyu jamaa amebadilika aweze kurudi kwa ndoa yake, sawa?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.